Basi hata siku hizi hapa petu na jimboni kwetu tumepata changamoto za namna hiyo. Mchungaji anajiotesha kwa mke fulani, basi na mtu anakubali kwamba yeye ametumwa na Mungu, anavuruga familia. Hayo ndio pia madhehebu na wachungaji wanaoibuka kama uyoga kila kukicha, wanaohubiria watu utajiri, kupata magari na pesa, lakini hawahubirii watu kufanya kazi, walau kazi ya msingi ya kilimo tuliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu alipo tukabidhi bustani Eden kupitia wazazi wetu Adamu na Eva, kwamba tuilime, tuitunze. Hiyo ndio kazi ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia kila binadamu. Pia katika somo la pili tumesikia Mtakatifu Paulo Mtume, licha ya kuhubiri Injili, anawahimiza watu kufanya kazi, naye anafanya kazi. Hao wahubiri fake wanahubiria watu uponyaji, lakini watu wanaoponywa hatuwafahamu. Pia wale wenye magonjwa sugu tunaowafahamu ambao wako mahospitalini au vituo vya afya, wala wafuate huko wawaponye. Kwani wasiende huko? Wanatuita wale wa kisanii ambao tuwafahamu, na nyinyi mnawafuata. Wangekuwa ni waponyaji halisi, waende mahospitalini kwenye wagonjwa halisi, wewe mnawatuma huko. Ndio maana Yesu anasema msidanganyike na watu wanaokuja kuwapotosha katika imani yenu. Hawa wanaokuja kwa jina la Yesu wanajifanya kutenda miujiza kwa jina la Yesu, lakini hawawezi kutembea juu ya maji kama Yesu. Wale wapeleke au wape beseni ya maji wakanyage waile juu ya beseni hiyo. Kama ziwa na bahari iko mbali, chota beseni ya maji wakanyage waile kama sisimizi. Unashinda kwa mtihani huo. Basi hawawezi vile vile kuwarudishia roho au pumzi marehemu wetu ambao tunapenda sana. Yesu alifufua wafu, hakuishia katika kuponya magonjwa. Yesu aliponya na akafufua wafu. Yesu anasema kwamba wengi watakuja kwa jina lake. Anasisitiza na anatuagiza akisema, msiwafuate hao. Mkisikia habari za vita, msitishwe, msibabaike. Mtakaposhtakiwa uongo, mtakaposingiziwa, msiwe na wasiwasi, maana Yesu mwenyewe atawapeni hoja, majibu na hekima ambayo watesi na wapinzani wenu itawafanya waonekane wapumbavu, wajinga. Kwa hiyo simika imani yako kwa Yesu. Mtakapochukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Yesu, mfanye nini? Muwe na subira. Subira iwe ngao yako. Subira huponya, subira huvuta baraka, subira hungoa milima.
Tuzingatie hasa, tusiwafuate hao wanaokuja kwa jina la Yesu wakisema ni wao. Msitishwe, msiwe na wasiwasi, na daima mwe na subira katika kumfuata Yesu, tukijikana wenyewe, tukibeba msalaba yetu na kumfuata. Miaka 10 ya jimbo ni miaka 10 ya imani ya jimbo letu. Tunapoadhimisha kumbukumbu ya miaka 10, tunaadhimisha kumbukumbu ya imani yetu katika uwanja wa mapambano ya kiroho, ambapo tunatakiwa kuimarisha imani hiyo, imani yetu kwa neno la Mungu na sakramenti. Na ndio imekuwa kauli mbiu yetu, salamu yetu. Kumbukumbu ya miaka 10 ya jimbo,
tuimarishe imani yetu kwa neno la Mungu na sakramenti.
Basi tuendelee kuimarisha imani yetu kwa neno la Mungu na sakramenti hii ambayo salamu imedumu zaidi ya miaka 2.